Naam, wadau inakuaje? Natumai mambo fresh barida. Karibu katika episode nyingine ya Hashtag Haijakaa Sawa. Leo napeleka moja kwa moja hadi taifa la Taiwan iliyopo kusini mwa Uchina katika bara Asia, ambapo machafuko yalizuka katika jengo la bunge la taifa hilo baada ya mbunge mmoja anayefahamika kama Guo Kuo-wen kunyakua mswada uliopaswa kupitishwa na kutimka mbio. Mvutano huo ulifanyika Ijumaa iliyopita tarehe 17 mwezi wa 5 katika bunge la Taiwan. Kulingana na jarida la Focus Taiwan, kulikuwa na mzozo mkali kuhusu mswada wa mageuzi kati ya wabunge wa chama tawala na cha upinzani. Tukio hilo lilitokea siku chache tu kabla ya kuapishwa kwa Rais Lai Ching-te mnamo Jumatatu tarehe 20 mwezi wa 5. Wabunge walishambuliana na kugongana na mahali hapo kuliingia kwenye machafuko na kusababisha wabunge watano kujeruhiwa. Mbunge Guo Kuo-wen alionekana akinyakua mswada huo ili kuzuia usipitishwe. Tukio hilo la kustaajabisha lilishtua wengi. Kulingana na Guo Kuo-wen, mswada huo ungewafinyilia chini wananchi wa Taiwan. Swali ni je, hapa Kenya nani atatokwa ili mswada wa fedha wa mwaka wa 2024 na mwaka wa 2025 usipitishwe? Na hii haijakaa sawa. Niite Presenter DK aka Kamanda wa Kishua. Kumbuka kusubscribe, kushare na kucomment. Utakume tisha sana.